Kokote huko hakuona wanawake. Uliona kijijini kwetu ndio kuna wanawake. Hawa wanawake ndio wagombanishe wewe.
Nimefanya nini mimi jamani? Mbona mmetaka kunionea kwa kijiji chenu? Kama mnataka kutufukuza tufukuzeni tena nini tena?
Sikuonei na wala sikufukuzi. Kosa lako ni kubwa kwa kutongoza binti hawa wawili kwa wakati mmoja. Mabinti hawa hawalali hawali kuto kupigana, kisa ni wewe. Kumbe niko nakutafuta muda mrefu tangu sikujui. Ndio nimeelekezwa na watu unakaa hapo kwa kavumba.
Sasa dada, kama ni wale mabinti wawili, mimi sina mahusiano nao.
Yaani sijui kwa nini ila hapana.
We Suzi. Haya, hebu niambie. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakosa amani kabisa? Au kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe pamoja na bwana Kaulawa?
Samali, shoga yangu. Hamna chochote. Kingopo mimi si ningekwambia. Nimeuliza tu maana unajua sisi wasichana bwana mambo yetu ya vijana. Kwa hiyo hamna chochote shoga yangu.
Shauri yako. Alafu kingine kitu kimoja shoga yangu, wale mabinti wale, yaani kila siku wanapendaga sana kunitumatuma kwa Kaulawa. Na hivi ninavyokuambia siku akija kunizingua, mimi ule bwana yule natembea naye.
Samali, shoga yangu naona msemani Kaulawa.
Ehe, sio akinizingua mama, wakinizingua mimi napita naye. Kila mtu anakula sawa kwa urefu wa kamba yake. Pita huku nipite huku, pasi kwa pasi. Maisha mengine yanaendelea. Kwani kuna tatizo?
Shoga yangu unanitisha. Haya basi, mimi ngoja niwahi. Nataka nilipitie pale sokoni nikanunue tu vitu nikapike.
Mbona kiunyonge hivyo shoga yangu, umebadilika ghafla?
Hamna bwana, baadaye basi shoga yangu.
Haya, salimia nyumbani.
Aya.
Wewe mwenzangu vipi?
Shika shangazi.
Marahaba. Unaumwa?
Hapana, niko sawa. Shangazi, naomba nikuulize kitu.
Niulize mwanangu.
Hivi mwanaume akikutamkia au akakuuliza kwamba eti unanipenda mimi, na wakati huo hamna mahusiano yoyote ya kimapenzi na wala kuwekeana ile tabia kwamba labda mmejengeana au mmeonyeshana vitu fulani za kufanya labda muingie katika mapenzi, hakuna, huwa anamaanisha nini? Kwamba ameona kitu chochote au amehisi kitu ndio maana ameamua kuniuliza au ni nini shangazi?
Inategemeana huyo mwanaume mpaka anafikia hatua kukwambia hayo maneno. Ina maana kwamba wewe mkoje naye, mna mahusiano naye au ni aje? Hebu kwanza nifafanulie hapo hicho kipande.
Shangazi, kiukweli mimi sina mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano ambayo yaliokuwepo baina yangu mimi na yeye ni kirafiki tu, na ni rafiki mzuri tu sana kwangu. Alafu sasa hajawahi hata kunionyesha kwamba labda ananihitaji au ananipenda, hajawahi wala hata kunitamkia.
Wala wewe hujamuonyesha kama unampenda.
Shangazi, sijawahi.
Mbona mwanangu kama uso wako una kitu? Uso wako una neno. Uso wako tu wenyewe unaniambia kitu. Uso wako huo. Mimi ni mkubwa. Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Mficha maradhi kifo humuumbua. Utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Unanielewa? Kama unampenda mweleze, na ukishindwa kumweleza mtumie hata rafiki yake yoyote afikishe ujumbe wako, angalau yeye awe anajua kabisa kama fulani ananipenda hata kama ni rafiki.
Shangazi, kiukweli mimi simpendi kimapenzi.
Mwanangu, mwanangu, ongea na moyo wako, ongea na moyo wako, usishindane na moyo, kwa sababu moyo wako wenyewe tu unaonyesha, sura yako yenyewe tu inaonyesha. Utakuja kukumbuka na utakuja kumfikishia ujumbe wako kwamba unampenda mwanaume, wakati huo ashaanzisha mahusiano mengine mapya. Utaishia kulia mdomo wazi, utaishia kuumia, kuteseka na hatimaye kujiua. Wapo watu wanajiua kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi ni ugonjwa usiojulikana unakaa wapi. Mapenzi ni ugonjwa usiotibika. Unanielewa vizuri? Kuwa makini na uwe na uhakika na unachokiongea. Sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu, kama nilivyokuambia awali, mficha maradhi kifo humuumbua. Unanielewa?
Nakuelewa shangazi.
Utakumbuka shuka kumekucha.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Kaniwekee kwanza hii bakuli maji, niwekee hivi viazi. Jana na mama.
Masai.
Salama, habari?
Salama, vipi hali?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Huyu bwana Kavumba nimemkuta?
Ah, Kavumba ametoka ameelekea pale kisimani pale.
Atarudi saa ngapi?
Hadi sasa hivi hata dakika mbili haziwezi kuisha. Sababu anaenda kuchukua maji tu mara moja narudi sasa hivi.
Ah, kuna rafiki yake hapa anamuulizia, maana naye marafiki wengi. Rafiki mmoja Kaulaka kasuka nini kana tu Kaulaka sijui.
Kaulawa.
Kaulawa, ehe, ni huyo huyo kijana mko namuulizia.
Ah, wala usipate shida dada yangu, ni mimi hapa.
Ndio Kaulawa.
Eh, ndo mimi hapa. Karibu. Karibu sana, karibu kae.
Wewe kijana, ulikotoka kote huko hakuona wanawake. Uliona hapa kijijini kwetu ndio kuna wanawake. Hawa wanawake ndio wagombanishe wewe.
Nimefanya nini mimi jamani? Mbona mmetaka kunionea kwa kijiji chenu? Kama mnataka kutufukuza tufukuzeni tena nini tena?
Sikuonei na wala sikufukuzi. Kosa lako ni kubwa.